Leo tarehe 11 ya mwezi wa 9 2023, mtangazaji mkongwe Salim Kikeke alikuwa EFM. Posti ya kwamba Kikeke atakuja EFM ilitoka Jumamosi juzi tarehe 9 kupitia ukurasa wa Francis Caesar maarufu Majizo, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Baada ya posti ile, watu waliona kwamba Kikeke sasa anasajiliwa au anaajiriwa na EFM. Yakapita maneno mengi, kila mtu akiwa na komenti zake kwa kile ambacho ametafsiri, lakini pia wengine wakawa wanamshambulia Kikeke wakisema kwamba amefulia kwa sababu anatoka BBC anakuja EFM, kwa hiyo mkongwe huyo atakuwa ameisha. Lakini Kikeke hakuwa amesema kitu chochote, wala EFM hawakujibu lolote kuhusu hilo. Kitu ambacho kilisemwa ni kwamba Kikeke atakuja EFM leo kwenye tukio lililopewa jina la September 11, hii hauijui. Na leo Kikeke alitimiza kile ambacho kilisemwa kuanzia Jumamosi, kwa maana ya kwamba alifika EFM mishale ya saa 12 hivi, yani saa 1 kasoro alikuwa ameshafika EFM na aliweza kusikika akitangaza taarifa ya habari hapa EFM, na alikuwa live EFM radio, lakini pia alikuwa live TVE na kwenye YouTube ya EFM Tanzania. Maneno yakaendelea kuwa mengi, watu wakamshambulia Salim Kikeke, wengine wakampongeza na wengine wakampongeza Majizo, wakimwambia kwamba sasa hapa kwenye ile vita yake ya kutafuta watangazaji basi atakuwa amefanikiwa sana. Lakini ukweli wa mambo ni nini? Ukweli ni kwamba Salim Kikeke hajaajiriwa na EFM, bali Salim Kikeke kama mtangazaji nguli, kama mtangazaji mkongwe, alialikwa na EFM kuja kwenye tukio kubwa lilokuwa linatokea hapa EFM ambalo ni uzinduzi wa studio mpya. Kwa hiyo Salim Kikeke akiwa na Betty Mkwasa, mtangazaji mkongwe mwingine, akiwa na Master T Taji Liundi, waliweza kufika EFM asubuhi na walizindua rasmi hiyo studio, kwa maana hao ndio watangazaji wa mwanzo kabisa kuweza kusikika katika studio hii ya kisasa, ambapo walisikika kwenye kipindi kinaitwa Joto la Asubuhi, ambapo mtangazaji kinara wa kipindi hicho Irene Kilenga au Baby Mama ndio ambaye aliongoza kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya hapo Salim Kikeke, Taji Liundi na Betty Mkwasa waliendelea na shughuli zao nyingine, na EFM waliendelea na shughuli zao za September 11 hii hauijui, kwa maana ya kwamba baada ya uzinduzi wa kipindi, baada ya uzinduzi wa studio saa 6 walifanya mabadiliko ya kipindi cha Raha za Uswahilini, walitambulisha watangazaji wapya na kumuondoa Fido na Samio ambao waliingia kwenye kipindi hicho hapo katikati. Kisha walienda saa 9 kilitambulishwa kipindi kipya kabisa kilichopewa jina la Transformer, ambacho hiki kipindi kinajibu maswali ya kwamba Johnny Joe yuko wapi. Hapo katikati alikuwa anauliziwa kwamba kama haonekani, lakini alirudi na kipindi cha televisheni kinaitwa Interpol, na sasa ni rasmi kwamba atakuwa pia mtangazaji kwenye EFM Radio kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 10 kamili jioni. Johnny Joe atakuwa anasikia kwenye kipindi kipya kinaitwa Transformer. Ni kipindi cha entertainment, muziki mwingi anapiga DJ Delvic na DJ Anji, lakini pia kuna mtangazaji mpya hapo anaitwa Almando, atakuwa anaonekana, atakuwa anasikika kwenye hicho kipindi cha Transformer ambacho ni mabadiliko. Mwanzo kipindi cha entertainment cha EFM kulikuwa kuna Laza 3600 alikuwa anatangaza Jabir Saleh Kuvichaka, lakini baadaye kuliwekwa kipindi kipya kinaitwa Empire alichokuwa anatangaza Jonijo akiwa na Bidazen. Baada ya Bidazen kuondoka, Empire iliondoka, na EFM aliamua kufanya mabadiliko, na sasa ni rasmi kwamba kipindi cha entertainment EFM Radio kitakuwa ni Transformer Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 hadi saa 10 alasiri.
Na mtangazaji ni Jonijoo kama nilivyosema. Lakini pia kipindi cha Genge, moja kati ya vipindi maarufu vya EFM kwa sababu kinapiga mziki wa singeli 100%, kikitangazwa na Fido na Samio, kiliondolewa kwa kipindi fulani hapo. Hivi sasa kipindi hicho kimerejeshwa na kitakuwa kinasikika usiku kuanzia saa 3, na leo kitazinduliwa rasmi hapa EFM, ndio September 11 ambayo hauijui. Kitakuwa kama kawaida ni Fido na Samio na DJ wao atakuwa ni Autorun, lakini pia pale ameongeza mtu mwingine anaitwa Sheila Star ambaye atakuwa anaendelea pale na stori zake za uongo na kweli ambazo anapigaga siku zote. Kwa hiyo ni hayo ukweli kuhusu Kikeke, lakini pia kurudi kwa Jonijoo kwenye redio na kurudi kwa kipindi cha Genge EFM. Aman Martin,